Mjini. Yaani Simba wakikosea hawataki kusemwa. Uije kwenye kipindi hapa uje useme Simba nzuri, Simba nini, Simba. Yanga akikosea asisemwe. Yanga mbovu, Yanga imekosea wapi? Sasa yani wanataka usifie, leo usifie Simba, ndio mpira wa namna gani? Hata makosa ya kibinadamu ambayo yametokea leo, kwa mfano kwa mwamuzi, kwa sababu yalikuwa yanawapa advantage upande mmoja, basi ukija hapa uanze kusema wakandamize Pamba, wakati Pamba na wenyewe ni timu ambayo hii inashiriki ligi kuu na wamiliki wa ile timu wamewekeza, wanalipa mishahara pale wachezaji, wanamlipa kocha, umenielewa? Sijui wana miundombinu mingi ambayo wanatakiwa wao kama Pamba Jiji waifanyeje, waizingatie. Kuna usafiri, kuna kempo na vitu kama hivyo. Sasa inapotokea coincidence kama hizi, ukisema unasema wewe ni ushabiki wa upande mmoja. Tuache hivyo. Mpira, yani raha ya mpira, usimsemee mtu kwa nafsi yake. Kazi yetu sisi hapa ni kukuletea kipindi, kuna wachambuzi, mimi mtangazaji, nakupa, nawapa, natoa maoni yangu kwa sababu ni nchi ambayo iko huru, kila mtu ana uhuru wa kusema. Lakini sasa mtu ukisema timu yake mapovu yanamtoka, unaambiwa wewe unaanza kukosolewa tena uumbaji wa Mungu, anaanza kukupa kasoro tena na uumbaji wa Mungu. Sasa haina tija, yani mpira ni furaha, na ndio maana wenzetu kule wanasema wanazingatia sana masuala ya fair play. Kwa hiyo timu yako kama mbovu imecheza vibaya, kwa sababu haiwezi timu kucheza vizuri miaka yote. Wakati fulani Real Madrid alikuwa kwenye ubora wake, misimu mitatu mfululizo anabeba UEFA na anabeba ligi ya kwao, anatandika Barcelona kama vile yeye ndo amemtengenezea nani academy. Lakini kuna mwisho akaja akadrop. Bayern amekuwa kwenye ubora wake kwa muda gani? Yaani kwa mtu ambaye anafuatilia mpira atakuwa anaelewa, lakini hawa mashabiki wa kurupuka wao sio tija, wanaishia tu kwenda kutukana na kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini lazima mwambie ukweli mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, timu ikifanya vibaya, ikifanya vizuri tutasifia, ikifanya vibaya tutakosoa, na msitoke mapovu.
Full stop.
Nimemaliza.